Kuna ufanano wa 90% anavyocheza Misri. Anavyocheza Misri kuna mfanano wa 90% anavyocheza Tunisia. Anavyocheza Tunisia kuna mfanano wa 90% anavyocheza Algeria. Wanatofautiana kwenye ubora tu wa execution wa matukio uwanjani, lakini mara nyingi wao wana expect kushambulia kwenye mapana ya uwanja, wanaweza wakakimbiza watu almost wawili mpaka watatu kwenye eneo lako la 18. Kupita kwenye eneo la katikati sio sana. Kwenye mapana ya uwanja watadondosha cross, watakushambulia kupitia set piece ambazo mara zote wanataka zidondoke kwenye eneo lako ambao linatazamana na goli, aidha kwenye sita ama karibu na penalty area pale, ili waipambanie, na kwenye kuipambania mipira inaiwa kwa vizuri sana. Kwa hiyo ukiangalia so far ndio approach ambayo Morocco anaitumia sasa hivi. Hapiti kwenye eneo la katikati, anachofanya anajaribu kutengeneza at least overload ya watu wawili kwenye eneo la mapana ya uwanja. Kuna muda ukiona labda Ezzalzouli hajafanya underlap movements, utamkuta kule kule kwenye mapana ya uwanja ambako anamsubiri Noussair Mazraoui aje, wawe watu wawili dhidi ya fullback mmoja wa Tanzania. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapa ni namna gani pia viungo wetu wale wawili wakati watakuwa wana render service pia kwa fullback zao pale ambapo timu haina mpira, namna gani ambavyo Alphonse, namna gani ambavyo Novatus watakuwa wanajigawa, mmoja anaenda kulia kumsaidia Haji, mmoja anaenda kushoto kumsaidia Mohsen, iwapo Morocco anakuwa ametengeneza overload labda ya watu wawili dhidi ya mtu mmoja. Lakini ikitokea kuna 1v1 situations, labda ni fullback mmoja na wingback mmoja, I mean fullback versus fullback kwenye upande mmoja wa uwanja, basi huyu kiungo wetu ni namna gani ambavyo atarudi nyuma kuhakikisha kwamba anaufuata ule mkimbio wa winga wa Morocco ambaye ameunderlap, ili at least tuwe tuna mazingira ya kwamba kila mchezaji wa Morocco alipo pembeni yake kunakuwa kuna mchezaji wa Tanzania. Hii itatutengenezea mazingira mazuri ya kuwa na center defender mmoja ambaye yeye anakuwa huru, hajakabana na mtu, ana act kama libero. It means kwenye mipira ya kuclear ana uwezo wa kwenda kuclear. Iwapo kuna ule mpira unapigwa wa cross, ana uwezo wa kwenda kuushambulia kabla hajaanza kufikiria kumshambulia mtu, ana uwezo wa kwenda kuattack ule mpira kwa sababu atakuwa yuko free kwenye mazingira ya aina hiyo. Lakini iwapo center defender mwingine amepitwa katika move, yeye ana uwezo wa kwenda kufanya clearance nyingine hapo ambayo itakuwa inatupunguzia uhatari kwenye lango letu. Kwa hiyo commitment kwa asilimia kubwa inatakiwa ifocus kwenye namna ambavyo tutazuia. Then baada ya hapo, katika harakati za kuzuia, iwapo tutakuwa tunapata nafasi kadhaa za kwenda kuwashambulia Morocco, I think tunahitaji tuwe na ufanisi wa 100% na ushare, kwa sababu madhaifu ya Morocco yapo, tuna uwezo wa kuyatumia, lakini ni namna gani tu ambavyo tuta coordinate kuondoka kwa haraka kwenye eneo letu la chini ambayo tuna watu wengi, ama iwapo inamdondokea nafasi mtu mmoja, ni namna gani ambavyo ataemploy brilliance yake binafsi aweze kupunguza watu wawili, afike kwenye eneo la 18 la Morocco, akutane na Yassine Bounou, one of the best goalkeepers in the continent, amchambue vizuri, atafute engo yake, aweke mpira kambani, then baada ya hapo tuone ni kitu gani ambavyo kitatokea. Lakini so far game, kadri muda unavyozidi kwenda, Morocco anazidi kuingia kwenye game, unaona anataka kuichukua game yake, na itakuwa ni game ambayo tunatakiwa tubaki chini sana na tuhakikishe kwamba tuna contempt mashambulizi yao.
Na kwa nukta hii ambayo unazungumza, Tanzania imepiga pasi zilizokamilika 57 kwa 111 ambazo imepiga Morocco, na nilikuwa natazama pia na kufuatilia kwa karibu namna ambavyo mpira umeenda. Tanzania wachezaji wengi wako katika eneo la ulinzi na kuwafanya pia Morocco nao waje kwa wingi kuhakikisha wana push kuweza kupata chochote kitu katika kipindi hiki cha kwanza, na kuna muda mipira ilikuwa inakuja juu, lakini Simon Msuva yuko peke yake.
Yeah.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba sisi tumejipanga kwenda kupaki basi tu, kwa sababu hakuna washambuliaji ambao wanaweza kwenda kusaidiana na Simon Msuva wakati ambapo mipira inakuja katika eneo la ushambuliaji la Tanzania.
Ambaye mara nyingi anakuwa samani, ambaye mara nyingi anakuwa anajua game plan huwa ni mwalimu.
Na okay.
Lakini sisi ambao tunaangalia mara nyingi ambacho kina determine timu inachezaje ni game state. Kwa mfano, unaweza kuwa kweli unataka utunze mpira, yani usikabe, lakini ubora alionao Morocco wana uwezo wa kutunza mpira, wanaweza kushinda mapambano. Kuna muda tu inabidi ukubali sasa wewe timu ya pili na ukabe, na ndio kitu ambacho Morocco anakifanya kwenye hizi dakika 30 ambazo tumeziangalia sasa hivi.
Zinakaribia kukamilika.
Yeah. Kwa sababu 15 za kwanza kumsoma mpinzani wako amekujaje na anakuwa na energy. Baada ya pale sasa ndo tunasema maji anaanza kujitenga na mafuta, ambaye ameshinda mipambano mingi, ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira na asiupoteze kwa muda mrefu, ndo anakuwa ana umiliki mkubwa wa mchezo, na ndo kitu ambacho Morocco anakifanya. Na kingine ni kwamba mtu kama Simon Msuva sio mchezaji ambaye ana uwezo wa kutunza mpira labda muda mrefu. Ni mchezaji ambaye akili yake ya kwanza huwa ni kushambulia. Sasa wachezaji wa Morocco wako watatu au wako wawili, kwa mchezaji mmoja kwake inakuwa ni ngumu sana kuweza Kwa uwezo wake ni ngumu sana kuweza kuwapita wachezaji na kwenda kufanya shambulizi ambalo ni hatari. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba anapopata mpira akiwa analazimisha kushambulia, watakukaba, watachukua mpira, then umiliki utarudi kwao. Lakini kama labda mbele wangekuwa wawili au kama yeye mwenyewe angekuwa na haiba ya kutunza mpira, inawezekana labda tunasema labda namba za pasi labda zingekuwa tofauti na labda Tanzania wangekuwa pia wanaumiliki mpira zaidi, lakini kwa sababu aliyepo mbele haiba yake ni kushambulia zaidi, ndio hicho kinachotokea sasa. Ndio maana unaona mipira mingi inapotea ikifika mbele, kwa sababu anakosa support na cha pili sio haiba yake.
Nini kifanyike kuhakikisha kule mbele mipira inakaa na hata kupunguza pressure katika eneo la ulinzi la Tanzania?
Nahisi ni maelekezo tu kwamba either mchezaji mwenyewe kwamba ukipata mpira wala usio na uharaka wowote wa kwenda kushambulia na nini, jaribu kutunza mpira, tafuta foul au rudi nyuma tuanze tujipange. Au kama kocha unaona kwenye game inaruhusu, basi hakikisha yule mchezaji anapoenda kupokea hiyo mipira, hakikisha basi ana support. Either kama ana mabeki kama kuna mabeki watatu, basi angalau washambuliaji wawepo wawili au wawepo watatu. Lakini sometimes kocha anaogopa kwamba unaweza kupandisha watu wengi juu alafu huku chini ukawa umebakiza walinzi wachache, ikawa disadvantage kwako ikitokea transition. Kwa hiyo option ambayo ni rahisi zaidi kutokea ni kwamba ni kumwelekeza mchezaji kwamba unapokuwa na mpira huko mbele unaona wako watatu na wewe huwezi kuwapita, uwezo wako haukuruhusu kufanya hivyo, basi utunze mpira.
Sawa, na Wakanda, kuna mara kadhaa nimeona wakiachana na walinzi pia hata washambuliaji wanapofanya kazi ya ulinzi kuna matumizi ya nguvu yamekuwa yakionekana, si kwa Tanzania na wala si kwa Morocco, wote the same same kuna fouls nyingi zinatokea, inaweza ikaathiri mchezo moja kwa moja kwa kile ambacho anakifanya.
Hamna, no, mchezo unataka hivyo. Yani game ya aina hii inahitaji physical battle.
Okay.
Kuna muda utakutana na viungo ambao wao wako fiziki. Kwa hiyo wewe huwezi kwenda kuweka msuli mwepesi. Automatically utaingiza mguu kwa nguvu ili uweze kuipambania mipira. Lakini kumbuka Morocco, kama tulivyosema awali, mipira mingi wanaitengeneza kwenye mazingira ya 50-50. Kwa nini tunasema 50-50? Wanashambulia kwa kutumia mipira mirefu, kwa kudondosha mipira kwenye eneo la 18. Mara kadhaa, yes, wanapata hiyo faida ya kuwa na mmoja kati ya wachezaji ambaye ana uwezo wa kudribble na kati ndani. Ibrahim Diaz ana uwezo wa kubeba mali pembeni, akadribble akaja nao kwenye eneo la katikati, lakini pia kushoto Ezzalzouli anaweza akachukua mali akaja nao katikati. Ukikutana na El Khannouss eneo la katikati, ana composure ya uhakika, ana uwezo wa kusetu na mali, lakini akishapata wa mali wataitengeneza katika mazingira, sio kwamba watadribble mpaka wafike kwenye eneo la 18 ama waingie wakafunge wao. Watajaribu kutengeneza mazingira kwamba waiweke pasi kwenye space, either mshambuliaji wao aikimbilie ama El Khannouss aje asogee aikimbilie mali ama yule fullback mmoja aliyepanda aisogelee ile mali. Kwa katika hayo mazingira utakuwa unajikuta kwamba unapoenda kukaba ule mpira, kwa sababu tayari inakuwa ni pasi ambayo sio direct pasi, imepigwa kwenye space. Utakapokuwa unaifukuzia ile mali kwenda kukabana nayo, automatically utaenda kiwepesi, utaenda pale kuhakikisha kwamba unafika haraka, unakaza mguu ili uweze kuiwin ile mali. Lakini mipira ile ya cross, unapoenda kupambania mipira ya juu, tuna expect uende ukiwa umekaza mwili, ili at least hata utakapokutana na mtu anayekuweka push uko juu uweze ukabata naye vizuri, uweze ukaupambania ule mpira, uweze ukaushinda. So kwangu mimi ni game ambayo inahitaji hizi physical battles. Ndio maana hata ukimwangalia mwamuzi, battles nyingi ambazo ni za kupambana hapulizi firimbi, kwa sababu tayari game ndio inataka vitu vya aina hiyo. Ukishakuwa unapuliza firimbi kwenye mazingira aina hiyo, unakuwa unaua mechi, unaua vibe, unaiua tempo ya game. Kwa hiyo mwamuzi mwenyewe ameiona, ndio maana hizi battles nyingi hata zinapotokea pale kuna mchezaji mmoja ameenda chini, mwamuzi atajaribu kuacha advantage ili game iendelee, lakini mkipoteza advantage ndio atakapowarudishia foul. Lakini kama hakuona foul kwenye tukio la kwanza, mwamuzi anaacha mechi iendelee. So ni game fulani nzuri ambayo ndicho tulichokuwa tunaki-expect. Nakumbuka uliniuliza hili swali ni juzi, nikakwambia obviously mwalimu kuna namna atakuwa anawaandaa wachezaji wake kwenye utimamu wa mwili zaidi, kwa sababu unajua kuna muda unapoenda kupambana na Morocco, ukiachana tu unakuwa na uwezo mkubwa wa kuvumilia, sababu unakutana na timu ambayo kwa 80% ya mchezo wao watakuwa wanafikiria kukushambulia, alafu ile 20 wanaweza kawa wameiacha kama tahadhari kwamba hebu na mimi hizi 20 nizuie. Kwa hizi 80 za kushambulia zinakutengenezea mazingira ya wewe kuja kukaba zaidi. Wewe unapokaba zaidi, duniani hamna kazi ngumu kama kukaba kwenye mpira, kwa sababu muda mwingi utakuwa uko kwenye motion, utakuwa unakimbia huku Utakuwa unakimbia huku. Yule anayeshambulia, kumbuka mabeki wakati timu iko juu, beki anaweza kama relax. Kuna muda wakati pasi zinapigwa eneo la katikati, mshambuliaji anapotafuta ikaeneo kakusimama, kuna muda anaweza akawa anatembea. Kuna muda mpira unashambuliwa upande wa kulia, kuna muda winga wa kushoto anaweza akawa anategea kidogo, isaiza anatafuta space, ameenda amejiswendeka ka eneo. Lakini nyie mnapokaba, wewe unapokaba fullback wa kulia, kuna muda utatakiwa kuspot mkimbio wa winga wako, utakuwa unageuka kwenye bega. Wewe kiungo huwezi kupumzika, kuna muda utatakiwa ufanye track back, urudi chini. Wewe beki muda wote unakuwa tension, mshambuliaji yuko wapi? Wewe striker utakuwa unaangalia ni wapi kuna mchezaji huru, nirudi kwenda kukaba. Kwa hiyo mtajikuta mnapokaba muda mwingi mnakuwa active, mnakuwa kwenye matukio ya kujog, mnakuwa kwenye matukio ya kujaribu kupambania mipira. Kwa hiyo utajikuta mnawahi kuchoka. Kwa hiyo mwalimu obviously atakuwa amewatengeneza wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba wana hiyo resilience, wana uwezo wa kukaa kwenye mchezo kwa muda mrefu kwa ajili ya battle za aina hii.
Sawa, ni bato hiyo baina ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya kikosi cha Morocco Simba wa milima ya Atlas, ambapo mambo yanaendelea hivi sasa. Dakika ni ya 35 ya mtanange, Tanzania 0, Morocco pia haijapata kitu. Nil, nil. Unasema?
Nasema kuna kitu nimegundua hapa Morocco anakifanya sasa hivi baada ya kuona kwamba Stars ameweza kudhibiti maeneo ya pembeni, wanachofanya sasa hivi wanajaza wachezaji wao katikati. Inamaanisha wanamlazimisha Stars naye ajaze wachezaji katikati.
Okay.
Inamaanisha wale mabeki wa pembeni Haji Mnoga pamoja na Meduseni wanabaki 1v1 na wale mafullback wao. Na ni kitu ambacho Tanzania inawezekana sasa ni swali jipya unaulizwa na ndani ya mchezo. Kwa hiyo ni kuona namna gani unakuwa uko controlled kwenye hizo situations zote, kwamba wanapofanya zile switch pembeni, basi na wewe kwa uharaka unaenda kuziba ile mianya. Kwa sababu mwanzoni walikuwa wanaanza wanatengeneza mashambulizi yao kupitia pembeni. Lakini sasa hivi umeona pembeni pameshazibwa, wanajaribu kujaza wachezaji katikati, wamvute Stars naye aje katikati, afu waone kama wanaweza kupiga pasi za haraka pembeni ambako fullbacks wao wanakuwa 1v1.
Sawa, na kuna haja yoyote mabadiliko mpaka hivi sasa katika kikosi cha Tanzania?
Mimi binafsi sioni.
Wakanda?
Hamna lazima.
Hakuna ulazima.
Hamna lazima.
Tuendelee kushikilia bomba.
Uzuri katika approach hii ya Morocco, ukiangalia namna Tanzania anavyo counter Morocco, anaongeza watu kwenye eneo la katikati ambako Saibari anapanda kwenye ile eneo, Elkanusi anapanda kwenye ile eneo, Alnawi anasogea kwenye ile eneo, lakini wanapokuja hapa katikati wanakutana na mazingira kwamba Alphonse yupo, Novatus yupo. Alafu mwangalie Selemani Mwalimu, kuna muda amejitoa kabisa kwenye eneo la juu. Selemani muda mwingi unamkuta kwenye eneo la katikati hapa kajaribu kuwapa support wenzie pamoja na Fei. Kwa hiyo unajikuta kwamba kiidadi kwenye maeneo mengi Morocco hawana mchezaji yule ambaye yuko huru zaidi, aidha warudi nyuma wajaribu kuisway game, unaopeleka mpira upande wa kulia alafu boom unapiga pasi ndefu ile upande wa kushoto unajaribu kuwaondoa wapinzani kwenye movement za haraka. Lakini so far ni moja kati ya mechi ambazo Tanzania technical bench wanafanikiwa kwa namna fulani kujaribu kuwadhibiti Morocco.
Sawa,